Mheshimiwa Bunge, tunaendelea Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Namwita Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Naomba sasa swali langu namba 100 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Ardhi, Mheshimiwa Pinda, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, bei ya soko la ardhi huandaliwa kwa kuzingatia kifungu namba 70 cha Sheria ya Uthamini na Usajili wa Wathamini ya 2016 pamoja na kanuni namba 53 ya kanuni za uthamini na usajili wa wathamini za mwaka 2018. Kanuni hiyo imeelekeza bei ya soko la ardhi kuzingatia visababishi vinavyoathiri bei ya soko la ardhi katika eneo moja na jingine na namna ya kufanya tafiti kwa kukusanya taarifa za soko la ardhi katika maeneo mbalimbali. Aidha, kifungu cha pili cha Sheria ya Ardhi namba 4 cha mwaka 99 kimetafsiri kuwa petroli na aina zote za madini yanayopatikana chini ya ardhi sio sehemu ya ardhi bali ni mali ya umma, hivyo umiliki wa ardhi hutolewa tofauti na leseni za uchimbaji wa madini. Mheshimiwa Spika, kutokana na umuhimu wa kuhuisha viwango vya thamani ya ardhi na mali ili viendane na wakati, viwango vya bei ya soko la ardhi vimeboreshwa kwa kuzingatia sheria na kanuni za ardhi. Asante.
Mheshimiwa Waitara, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa maeneo yote ambao wanazunguka mgodi wa Barrick North Mara hawajui kwamba ardhi ndio ya kwao, kilichopo chini sio cha kwao. Je, Mheshimiwa Waziri yupo tayari kwenda kufanya mkutano katika eneo ile ili kutoa elimu hii kwa wananchi wajue kwamba hawahusiki na dhahabu iliyopo chini ya ardhi ile? Jambo la pili, pamoja na malalamiko makubwa sana ya eneo hilo, lini wananchi wa eneo la Nyamichere, Murwambe, Nyabichune na Kewanja watalipwa fidia yao? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Waitara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kwenda kwenye eneo, yani uwandani, wizara tuko tayari kwenda na tutawasiliana naye kwa ajili ya kupanga utaratibu wa jinsi ya kufika kule kwake. Lakini kuhusu fidia ya maeneo aliyoyataja, nitawasiliana naye kujua viwango vya hatua zilizofikiwa hadi sasa. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nakushukuru sana kwa majibu.